Sana, tunashukuru pia na nyinyi kwa kuja.
Mm.
Tunashukuru kwa kuifanya Tanzania ifahamu na ijue na ifuatilie kile ambacho kilikuwa kikiendelea leo hapa Babati.
Mm.
Kwa hiyo tunashukuru kwa pongezi, lakini na nyinyi pia na imani mmefurahi na mmeenjoy.
Mm. Sana tunashukuru pia. Mnapiga kishindo kizito hulo Mbuni.
Sasa unajua Mbuni tumecheza nao mechi nyingi za kirafiki. Kwa hiyo leo walijua hawa ndo wale wale. Kumbe leo tulikuwa na sura nyingine ya kitofauti kabisa.
Mm. Mm. Wewe ndo mazombi wenyewe.
Leo ni mazombi wenyewe. Sasa unajua tumewapiga yani style ya kizombi kichanga kidogo dogo.
Mm.
Kwa tujawang'ang'ania sana. Kwa hiyo kuna watu tuna target kwenye kuwang'ang'ania, lakini sio Mbuni.
Mm. Mm.
Mbuni ilikuwa ni lazima afe.
Mm.
Unajua tumewafunga 4 kipindi cha kwanza, tukasema tukiwafunga tena kipindi cha pili tutaharibu ladha ya mchezo.
Mm. Mm. Kwa hiyo ile ilikuwa ni plan.
Ile ilikuwa ni plan, tuwafunge kipindi cha kwanza alafu tumwache Messi atambe pale katikati.
Mm. Maana msemaji wao analalamika, anasema kwamba bado hamna kikosi kizuri.
Sasa Msilu naye ana timu.
Mm.
Msilu kwenye historia yake ya usemaji hajawahi kuwa na timu bora.
Mm. Mm.
Tangu yuko AFC Arusha, yuko Mbuni msimu wa 4, timu haipandi, hasa timu au matatizo.
Mm. Mm. Mm.
Hana chochote. Yani unajua Msilu ni mshereheshaji wa sherehe na harusi.
Mm. Mm.
Mambo ya mpira hayawezi.
Mm.
Atuachie sisi.
Nani?
Msilu ni
Eh.
Silu.
mshereheshaji.
Njoo sikie kauli yako bwana.
Kesi ishakuwa nzito huku.
Njoo, njoo, njoo. Ah, ngoja, ngoja, ngoja,
Kesi ishakuwa
Ngojeni.
ngoja, ngoja, ngoja.
nzito huku Msilu.
Msilu ni mshereheshaji
Umesema kwamba
Eh.
wa vipe imara. Kwanza leo muulize kachelewa kuja uwanjani.
Mm.
Kama hakuwa na kipe imara sehemu,
Unaongopea umma,
Na kapiga suti kabisa.
alikuwa na komonio. Si ndugu yangu namfahamu.
Mm. Eh.
Huyu ni mshereheshaji wa harusi, vipe imara,
anaongopea umma.
Mm.
sindofu, Miss Tanzanite sijui na nini.
Mm.
Zote hizo ndio shughuli zake. Mambo ya mpira hayawezi.
Mm.
Wewe mtazamaji gani miaka 10 yuko kwenye game hana mafanikio, timu haijawahi kupanda ligi kuu.
Mm.
Mimi Msilu namfahamu.
Anakwambia leo kakupitisha kikosi cha nne lakini bado ameshinda kumfunga.
Ndio kikosi kwanza kaweka full mkoko hapa.
Mm.
Full mkoko. Sio maana kocha wako anapagawa pale.
Mm.
Huyu Msilu mimi namfahamu kwa AFC Arusha. Unajua AFC Arusha mama?
Mhm.
Ilisambaratika hiyo timu.
Eh.
Yeye akiwa miongoni mwa watu ambao walisambaratisha hiyo timu.
Mm.
Kwa Mbuni huu ni msimu wa 6, yupo na hiyo timu, ni msemaji.
Mm.
Sasa wewe angalia timu hiyo, timu inaishi Arusha. Msemaji yuko Manyara.
Mm.
Si ujanja ujanja huo. Kwa hiyo mwacheni kwa sababu
Eh.
Bosi ya kweli ya?
akataa.
Unajua mimi huyu mdogo wangu kwanza, mimi ni kakake kiitifaki,
Mm.
Sawa.
na wakati nimesimama pale nimekaa kuanzia dakika 0 nilikuwa namuonyeshea pale na kukanda, na nilimuonyeshea 4.
Mhm. Mm. Mm.
Juzi nimempiga mtu 4 pa.
Lakini imegeuka kwako wewe sasa.
Sikiliza, yani 4 maana yake sio 4 goli.
Mhm.
4 nimemletea kikosi cha 4.
Ah, nikajua ni goli kama imekurudishia upande wako wewe.
Kikosi cha 4 nimemwambia hao waliopo ni
Sasa
Mm.
kikosi cha, si umeona ninavyotia huruma?
Mm.
mjiulize, ngoja.
Nimempelekea moto ile pila kalinye kalinye, soka la kijeshi linapigwa pwa pwa pwa.
Mm.
Second half namwangalia President Makau, unamuonea huruma, roho imeshikana na nguo.
Mm. Mm.
Huyu hapa si alikaa pale juu.
Sasa ukitaka ujue huyu bwana mpira hajui, nyinyi niambieni waandishi wa habari.
Mm.
Timu gani duniani ina kikosi cha ina vikosi vinne? Sasa ni timu au makande?
Inaonekana kikosi kipana.
Ngoja nimsaidie.
Mm.
Mlimuona yule defender? Yeye nafikiri mimi naongea utani.
Mm.
Yule aliyeingia aliyecheza mbavu ya kulia mjuni.
Mm. Mwelezee kwanza kikosi kiko kipana.
Si umeelewa vizuri? Kaka yule ni askari wa jeshi, alikuja tu akasema, sasa
Watu ngoja.
Mm.
tukasema tumpe nafasi.
Mm.
Sikiliza.
Aliyeingia kapteni Libero yule ametupandisha kutoka second division, kuanzia tuko wilayani.
Msilu. Sasa ndo timu yenyewe hiyo.
Eh.
Si umeelewa?
Mm.
Kutoka wilayani hivi Mbuni yani kutoka wilayani
Sasa ndo timu yenyewe.
Mm.
mpaka NBC Championship msimu wa 3.
Mm. Mm.
Huyo mchezaji atakuwa na miaka mingapi? Ndio maana nimewaambia huyu ameondoka na somo.
Mm.
Ameondoka na somo kwa maana ya kwamba akatengeneze timu.
Mm.
Mimi
Mandila ndila haya nawaambia wa mwisho. Tabia ya ngazi kuna kupanda na kushuka.
Mm.
Na msubiri yeye ashuke, mimi nipande.
Mm. Kwa mnapishana njiani.
sasa sikiliza. Mimi kwa kumaliza Msilu, unajua hapa sasa hivi unaona hapa anahekaeka.
Mm.
Simu zinaita hapa, vipe imara vijaisha. Kaka kafanye shughuli yako, vipe imara. Mambo ya mpira tuache sisi. Timu una.
Mm.
Timu ya 4.
Alafu mbona kijana leo tufunge goli la free kick? Tushamwambia unarudi nyumbani dirisha dogo. Tafuteni mchezaji.
Si umeona sasa? Huyo ni huyo
Nataka kuwarejea mchezaji.
Sasa si mchezaji tumempa.
Juve anayemsema. Sisi tuli screen.
Sio
Umeelewa vizuri?
Mhm.
kuscreen.
Tulivyo screen tuliangalia wachezaji wazuri. Sisi Mbuni sifa yetu, nyie hamtujui vizuri.